Sugu.
Yes, mambo.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin.
Nimependa hapo miwani.
Yes, ni confidence. Confidence. Yes, nikipiga miwani na niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri?
Niko salama, niko na afya njema. Kama ulivyoshuhudia Mpenja Online TV, tunaendelea na hamasa. Kuna namna ambavyo leo tuko katika maeneo ya Kariakoo kwenda kuwakumbusha Watanzania kwamba bado jambo letu lipo, linatuhitaji Watanzania kwa umoja wetu, kwa ushirikiano wetu, tuende kutoa support katika siku ya ufunguzi. Lakini niseme yote leo, nichukue nafasi hii niwapongeze sana Mpenja TV. Mimi ni surprise sana. Na leo nikiulizwa bila kinyongo, kwa roho yangu safi, nawaambia Watanzania, mmoja wanahabari wa wazalendo wa kweli, Mpenja TV. Tumezunguka nanyi katika hamasa, tumeanza Mbagala, tulienda Gongo la Mboto na tulienda maeneo ya Stereo, na leo tuko wote katika maeneo ya Kariakoo. Mmeonyesha uzalendo wa kweli, mmekubali kupambana kwenye jua, mmekubali kupambana kwenye mvua, lakini yote kwa yote kwa kuonyesha uzalendo wenu. Hakika nyinyi wazalendo wa kweli, na niendelee sana kuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, mlipambanie taifa la Mama Samia, taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jezi imekaa.
Yes, jezi nzuri, jezi quality, jezi ya kisasa inapatikana Sunderland only one. Jezi ya timu ya taifa tunayo na tunatamba nayo. Yes.
Unaiona nafasi ya Stars kufanya vizuri kwenye michuano ya CHAN?
Yes. Ninayo na naiona na nina sababu ya msingi kwa nini, kwa sababu naona haya mashindano ya CHAN maana halisi ni kushirikisha wachezaji wanaocheza kwenye ligi za ndani. Leo timu ya taifa ya Tanzania kwa asilimia 80 mpaka 85 wachezaji ambao tunaotumia katika mashindano haya ndio wachezaji ambao tuliwahi kuwatumia katika mashindano ya AFCON. Maana yake kwamba sisi kikosi chetu kina uzoefu mkubwa zaidi, uzoefu zaidi kuliko baadhi ya timu ambazo zinafanyaje zinazoshiriki katika mashindano haya. Moja sababu hiyo, lakini sababu ya pili, vijana wetu wamepata maandalizi ya kutosha kutoka kwa walimu wazawa. Maana yake unazungumzia Ahmed Morocco, unazungumzia Juma Ramadhani Mgunda, unamzungumzia Jamhuri Kihwelo Julio. Lakini cha pili, wamekwenda kuteua wachezaji ambao mimi naamini ni vijana wana uwezo mkubwa wa kupambana ili kuhakikisha kila jambo linakaa vizuri, linakaa sawa. Kwa hiyo lazima niseme na imani kubwa kabisa na vijana ambao wa timu ya taifa ya Tanzania, na inshallah tarehe 2 watakwenda kutupambania dhidi ya Burkina Faso na kuweza kuchukua point 3.
Kuna mapya huku
Yepi tena tia.
unyamani.
Tini kueleza kitu kimoja.
Umeyapata? Umeyapata. Kijana
Naomba unisikie katika hii ti. Kuna Alhamisi na kuna Ijumaa na kuna Jumamosi. Leo Alhamisi tuko katika soko la Kariakoo. Mbele yetu tunaizungumzia timu ya taifa ya Tanzania ambayo iko chini ya Jemedari Samia Suluhu Hassan. Najua una mengi moyoni na mimi najua mengi unataka kuniuliza, na wala sina mashaka majibu ninayo, lakini tuvute subira, wache tulizungumzie jambo la timu ya taifa ya Tanzania. Moja, leo nikizungumza tofauti na hilo nitakuwa nimevunja miko ya Biblia iliposema watiini na kuwasikiliza viongozi wenu waliokuwa madarakani. Ahmed Ally ameshasema tuko wakati wa kuisupport timu ya taifa Tanzania. Nami ndio kiongozi wangu, sina sababu kikiuka maelezo aliyotoa kiongozi wangu. Wache tuzungumzie timu ya taifa Tanzania.
Lakini Morris si unamjua bwana Morris Abraham?
Moja katika vijana ambao kuna muda walijumuika katika timu ya taifa Tanzania, moja katika vijana ambao mchango wake ulikuwa mkubwa wakati timu inakwenda kufaulu kwenye mashindano ya AFCON 2023 Morocco. Lakini nasema yako mengi tu tunazungumza, lakini wacha haya yapite, wacha tuzungumzie timu ya taifa Tanzania. Tunaelekea katika uzinduzi siku ya Jumamosi.
Simba itakuwa ya moto bila shaka.
T ya Ngoso mwache Ngoso, wacha tuzungumzie timu ya taifa Tanzania.
Waite wana Simba pia wafike.
Moja, kwanza niwapongeze sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Wameonyesha uzalendo mkubwa kuipa support timu ya taifa Tanzania. Mpenja TV mmekuwa mashahidi, mnazunguka nasi toka hamasa zinavyoanza timu ya taifa Tanzania mpaka leo tunaelekea ukingoni kwenda kufanyaje? Kwenda kumaliza. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa timu yangu, uzalendo wa kweli unaanza kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Nitafute kesho. Nitakuja kukupa siri, kuna kijana amejiposti aliyakuwa timu bado hajamposti, nitafute kesho.
Ame?
Yuko kijana amejiposti na amejitangaza kwamba yeye mchezaji wa, nitafute kesho.
Hizi mbona sina Kisugu?
Nitafute kesho ti.
Hilo friji pia la kusubiri mpaka kesho sina.
Mila kwangu lina uwezo wa kugandisha. Kijana ametokea maeneo ya Daba, ninakupa kodi.
Anakuja unyamani.
Yes, leo tuko na timu ya taifa ya Tanzania, wache tuendelee na hamasa, nitafute kesho.
Mmemleta Kante. Unipe hata kidogo bwana kuhusiana na usajili. Kidogo tu. Uzuri wa Tanzania waelewa.
Ni mbaya sana mwanadamu mwenye simamo kuvunja miko ti. Najua nawapenda sana Mpenja TV, nawapenda sana watazamaji wenu.
Uzuri.
Naamini kwamba hususan mashabiki wa Simba wanahitaji kupata motomoto kutoka kwa Mpenja TV. T ofisini unapajua. Njoo kesho nikupe historia ya Fubake na uwezo mkubwa.
Kuna yule
Akikaa nyuma anakuwa beki, katikati anakuwa midfield, mbele anakuja striker. Nitafute kesho leo, acha tumalize jambo la timu ya taifa ya Tanzania.
mmoja alisema amekuja na baibui na barakashia na nikabu.
Yupo na ataendelea kuwepo.
Kashafika.
Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri na inawezekana usiku wa leo akasafiri kwenda Misri, lakini Latini nasema leo tuko katika jambo la timu ya taifa ya Tanzania. Wache tumalize hili. Yako mengi tutazungumza. Operation rudisha mataji Msimbazi tutaizungumza. Lakini leo tuko katika jambo la timu ya taifa ya Tanzania timu.
Neno moja kwa ofisa habari wa TFF.
Nimpongeze sana Clifton Mario Ndimbo. Kwa kweli ni mtu ambaye mmoja anapambana sana kwenye kazi yake. Ametuita Watanzania, tumeitika. Mimi naamini kwa sababu Ndimbo anafanya kazi karibu kabisa na mashabiki wa mpira kwenye nchi, na ndio maana watu wamekuwa wepesi kumuitika. Kwa hiyo nimpongeze sana Ndimbo kwa kazi nzuri, lakini pia nimuombee kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema.
Kwa mashabiki pia ambao lakini pia wasanii ambao wameungana kwenye hamasa hizi pia, lakini pia wale ambao hawaonekani, unawasihi kitu gani?
Kwanza niseme kila mmoja anatamani apate muda aje kuisupport timu ya taifa ya Tanzania. Nimpongeze sana ndugu yangu Robi, anamuita eh? Robi anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri, lakini mimi naamini kila msanii ana fobi. Kila mwanamume, kila msanii anatamani kuja kupata nafasi kuja kusupport timu yake. Lakini kuna muda mwingine hali ya mambo jinsi ambavyo ilivyo, mambo yanatokea kwa nje ya uwezo wao, wanashindwa kujumuika nasi katika hizi hamasa. Siku zote huwa tunasema kila mmoja anapokuja kuwakilisha basi atakuja mwamwakilisha mwenzake. Lakini niombe sana Watanzania tujitahidi sana, tujitoe sana, tuipe support timu yetu ya taifa ya Tanzania. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo.
Nakushukuru sana Kisugu na